Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari hii leo siku ya Jumanne katika juma la 16 mwaka B wa Kanisa. Niliyekuletea tafakari hii naitwa Padre Pauli Chembe, padre wa Jimbo Katoliki la Lindi. Tafakari inatoka katika kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 12 haya ya 46 hadi haya ya 50. Yesu alipokuwa katika kusema na makutano, tazama, mama yake na ndugu zake walikuja wakisimama nje, wakataka kusema naye. Mtu mmoja akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe. Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Akawanyoshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu, kwa maana yeyote atakaye yafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Maneno haya yanatoka katika kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 12 mstari wa 46 mpaka wa 50. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo leo anahubiri, anatoa neno la Mungu katika kusanyiko la watu wengi. Anapokuwa katika kufanya hivyo, wanakuja Bikira Maria na ndugu zake Bwana wetu Yesu Kristo. Wanaleta ujumbe kwa mtu mmoja, akaambiwe Yesu ya kuwa mama yake na ndugu zake wanatamani kuongea naye. Ujumbe ule unapofika kwa Bwana wetu Yesu Kristo, anawanyoshea makutano mkono akiwaambia, hawa ndio ndugu zangu, mama zangu na jamaa zangu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, hatuelezwi huyu Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anafikishiwa ujumbe gani na wale waliomuita kule pembeni, Bikira Maria na wale wanafunzi au wale jamaa zake Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia hatuelezwi kama baada ya kusema haya, je, Yesu alitoka kwenda kuwasikiliza au hakutoka? Lakini nadhani ya kuwa Yesu aliweza kwenda baadaye, lakini alitaka tu kufundisha ya kuwa yeye, ndugu zake na jamaa zake hasa ni hawa ambao ametumwa na Mungu mwenyewe kuja kuwahubiria. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, hebu kwanza tuangalie hawa wanaotajwa jamaa zake Yesu ni akina nani? Ndugu zake hawa ni akina nani? Hatuna mashaka juu ya Bikira Maria ni mama yake mzazi. Hawa wanaoitwa jamaa zake, ndugu zake Yesu ni akina nani hawa? Ndugu zangu wapendwa, ukisoma Injili ya Marko sura ya 3 mstari wa 31, wanaelezwa pia ndugu wa Bwana wetu Yesu Kristo, au inaelezwa kuna mtu anaelezwa pale ndugu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ukisoma Injili ya Luka sura 24 mstari wa 13 mpaka wa 18, inaelezwa pia Yesu baada ya kufufuka kwake aliweza kuwatokea wafuasi wawili waliokuwa wanakwenda katika kijiji cha Emmaus. Anatajwa mmoja tu jina lake Kleopa. Kleopa huyu kadiri ya mapokeo inaonekana alikuwa ndugu wa Yosefu. Na pia ndugu zangu, inaonekana huyu Kleopa ambaye alikuwa ndugu na Yosefu walikuwa na wanawake au walikuwa na wake zao wote wana jina la Mariamu. Yosefu mke wake ni Bikira Maria, na huyu Kleopa huyu alikuwa na mke wake alikuwa anaitwa Maria. Ndugu zangu, ukisoma Injili ya Marko sura ya 15 mstari wa 40, hapa wanatajwa wanawake ambao walisimama chini ya msalaba. Anatajwa Bikira Maria, Maria Magdalena na Maria wa Kleopa. Maria huyu wa Kleopa huyu ndiye mwenye watoto hawa wanaotajwa kwa majina Yakobo, Yose, Salome. Ni hawa ambao walikuwa watoto wa Maria wa Kleopa, na baba yao ni Kleopa yule ambaye alitokewa na Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anaenda Emmaus. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, huyu Mama Maria wa Kleopa ndiyo mwenye watoto hawa. Tungeweza kusema kwa lugha ya kwetu huko leo, hawa ambao wanatajwa ndugu wa Bwana wetu Yesu Kristo ni hawa ambao Yesu kwa Kiswahili cha kwetu huko tungeweza kusema ni watoto baba yake mkubwa au baba yake mdogo, kwa sababu Yosefu baba yake mlishi, Yesu baba yake mlishi alikuwa anaitwa Yosefu, na huyu ambaye mwenye watoto hawa Kleopa ana watoto hawa angeweza kuwaita ni kaka zake kwa baba mkubwa au baba yake mdogo.
Kwa hiyo ni kweli hawa ni ndugu zake Yesu kwa sababu wamekutana katika ujamaa huo. Kwa ndugu zangu, hawa wanaotajwa jamaa zake Yesu, ndugu zake Yesu ambaye walikuja na Bikira Maria katika mkutano ule, ni hawa ambao wanatajwa katika maelezo hayo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, sisi leo ni ndugu zake Bwana wetu Yesu Kristo kwa ubatizo. Katika ubatizo wetu au kwa ubatizo wetu sisi tunashirikishwa ofisi tatu za Bwana wetu Yesu Kristo: ukuhani wa Yesu, unabii wa Yesu na ufalme wa Yesu. Kwa ufalme maana yake sisi ni watawala, maana yake tunatakiwa kuwa mfano mwema kwa wenzetu, viongozi kwa wenzetu. Kwa ukuhani maana yake tutatakiwa kutoa maisha yetu sadaka, muda wetu, mali zetu, fedha zetu, hii yote inahesabika kama sadaka. Kwa unabii tunashirikishwa unabii wa Yesu kwa kutangaza habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ndugu zangu, sisi ni majamaa wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa katika Kristo, hapa Bwana wetu Yesu Kristo anapotaka kuonesha ya kuwa yeye ndugu zake ni hawa ambao wanasikiliza neno la Mungu, sio maana yake alikuwa anataka kumdharau Mama Bikira Maria au kuwadharau watu wengine. Kama wenzetu Wagiriki walivyogawanya mapendo, waligawanya mapendo katika mafungu matatu. Fungu la kwanza liliitwa upendo wa kindugu au Wagiriki waliita filia, maana yake ni upendo wa kijamaa. Wanaunganishwa hawa na damu, huyu ni mjomba wangu, huyu ni kaka yangu, huyu ni baba yangu mzazi. Huo ni ujamaa wa damu. Kwa hiyo maana yake ndugu zangu, huu ni ujamaa wa damu. Na fungu lingine la mapendo ni upendo wa kimapenzi au erosi. Watu wanaunganishwa katika kupendana kwa sababu wanashirikiana mapenzi. Na pia ndugu zangu, upendo mwingine ni upendo ambao unaitwa agape. Huu ni upendo wa kimungu. Mmoja anampenda mwingine bila kujali chochote, hajali mipaka yote, hajali huyu ni dini gani, hajali wa kutoka kabila gani, hajali huyu anatoka wapi, hajali huyu ni mkubwa au mdogo, hajali huyu ni mwanamke au mwanaume. Anavutwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo anataka kutufundisha hapa, yeye anawapenda watu wote sawa bila kujali mipaka yote. Anapotuhimiza pia hata katika amri ya mapendo tupendane, anamaanisha tupendane katika upendo huu wa kimungu. Na ukiangalia mapendo haya mawili ya kwanza, upendo wa kindugu au upendo huu wa kimapenzi, haya mapendo yana ubaguzi. Kama mmoja atang'ang'ania kumpenda jamaa yake tu, je, wasio jamaa zake hatawapenda? Au je, hatawapenda kweli? Kama anang'ang'ania tu huyu ni mke wangu, maana yake asiye mke wake hawezi kumpenda tena. Kwa ndugu zangu, Yesu anatufundisha ya kuwa tuwapende watu wote sawasawa, tuwapende wakubwa, tuwapende wadogo, tuwapende watu wote kwa mapendo ya kimungu au agape. Kwa ndugu zangu, leo tunapotafakari Injili hii ya Mathayo, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie, atutimilizie mapendo katika kuishi kwetu, tumpende Mungu na tumpende jirani. Aliyekuletea tafakari hii anaitwa Padre Pauli Chembe, padre wa Jimbo Katoliki la Lindi. Tumsifu Yesu Kristo.